Watumishi hawa ni Jovin Chalange ambaye alikuwa afisa mtendaji wa kata ya Kipunguni, lakini pia kuna Deogratias Tesha ambaye alikuwa ni afisa mtendaji wa mtaa wa Machimbo wilaya ya Ilala. Ndugu wanahabari, watumishi hawa wanashikiliwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala kwa ubadhirifu wa fedha za ujenzi wa ofisi ya kata ambazo zilibadilishiwa matumizi na kuelekezwa kwenye ujenzi wa zahanati ya Kipunguni. Watuhumiwa hawa ni watia saini wa akaunti ya kata ya Kipunguni na iko kwenye benki ya Dar es Salaam Community Bank DCB, ambao kwa nyakati tofauti walihusika kutoa fedha za mradi huo kwa manufaa yao binafsi. Yaani walikuwa wanatoa pesa hizi kidogo kidogo mpaka zilivyokwisha. Ndugu wanahabari, uchunguzi utakapokamilika, watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani ili sheria ichukue mkondo wake. Sisi kama Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tunatoa rai kwa wananchi kufuatilia ujenzi wa miradi ya maendeleo ambayo inaendelea katika maeneo yao, na endapo wataona matumizi ya fedha za miradi ya maendeleo katika maeneo hiyo, miradi inayoendelea, waweze kutoa taarifa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ili hatua ziweze kuchukuliwa. Kwa tunaeleza kwamba tutafuatilia hatua kwa hatua uchaguzi, hatua za uchaguzi kuanzia mwanzo toka walivyoanza kuandikisha. Tuliangalia zoezi la kuandikisha, halikuwa na tatizo. Zoezi la kura za maoni tuifuatilia kwa karibu sana, na pale tulipoona matatizo tulikuwa tunashirikisha vyama husika ambao walishiriki kwenye zoezi la kuchagua wagombea wao ambao wangepelekwa kwenda kugombea kwenye ngazi ya mwisho. Na kama nilivyoeleza, pale ilipokuwa na tatizo tulikuwa tunatoa taarifa kwa viongozi waweze kuchukua hatua. Kwa hiyo hatukuweza kuona vile viashiria vya rushwa vya moja kwa moja ambavyo viliweza kuonekana wazi, lakini pale tulipoona dalili tuliweza kutoa taarifa na waliweza kudhibiti mapema. Na wakati wa uchaguzi wenyewe tulikuwepo pia, tulifuatilia kwa karibu na hatukuweza kuona vitendo vya rushwa katika zoezi hilo.